Crazy Rocket now available on PMBet.
Naam, it's another day, another hustle ndani ya dimba la Ali Hassan Mwinyi, na hapa nipo nje ya dimba hili ambalo litakwenda kuingiza idadi ya wachezaji 22, kwa maana 11 kutokea Tabora United, lakini pia wachezaji 11 wakitokea ndani ya klabu ya Young Africans. Nini kitakwenda kutokea? Kumbuka kwamba mechi imeanza kuzungumzwa, tamwe za mashabiki tumezisikia kwa pande zote mbili, lakini pia maneno ya hapa na pale kwa wasemaji Christina Mwagara, msemaji wa Tabora United, lakini pia kwa Ali Shaban Kamwe. Yako mengi ambayo yamezungumzwa, lakini leo ndiyo siku ambayo utakwenda kushuhudia yale maneno yatakwenda kuamua utata. Lakini nikukumbushe tu kwamba timu hizi mbili mara ya mwisho kukutana ilikuwa ni katika dimba la Azam Complex Chamazi, ambapo bingwa mtetezi Young Africans alidondosha alama pale na kumpa ushindi wa magoli 3 Tabora United. Lakini vipi kwa siku hii ya leo, Young Africans atakuwa tayari kutafuna mfupa Tabora United ama nini kitakwenda kutokea? Au Tabora United kuendeleza ubabe mbele ya Young Africans? Mimi sijui mchezo utakuwaje, lakini sijui mchezo utakuwaje. PMTV tayari tumefika hapa kuhakikisha kwamba mambo yanakwenda sawa sawia. Tunakuhabarisha na kupa matukio yale ambayo yanaendelea kuanzia mwanzo mchezo mpaka pale ambapo mwamuzi atatamatisha dakika 90. Young Africans kuondoka na alama 3 ama Tabora kuendeleza kile ambacho alikianzisha pale katika dimba la Azam Complex Chamazi. PMBet tunakwambia endelea kusuka mikeka yako hapo kupitia promotion ya Super Sport ambayo inapatikana PMBet. Hizi ni tambo, lakini hawa ni vibe la mashabiki wa Young Africans ambao wapo Tabora kuhakikisha kwamba wanasupport timu yao. Wanasema kisasi ni haki.
Nasemaje? Kisasi mimi nimetoka
Angalia huko sasa.
Sema hivi leo Tabora ameyakwaa. Kwa kweli leo ni siku ya kisasi. Watajuta kwa walichokifanya kule, tumeyumba nyuma pale, watajuta leo tuna kisasi kikubwa sana.
Tuseme tu hivi, leo Tabora ameatimba.
Timba leo.
Sisi ndo mabachela. Hatutaki ndoa mabachela. Tunakula ujana mabachela. Waache wawane. Nyuki hao. Waache wawane. Tumetoka Arusha. Tumetoka Arusha.
Mwenda asali tu. Leo ni mwenda kulamba asali.
Sikia. Mimi nimetoka Arusha kwa miguu. Nimekuja Tabora kuchukua pointi 6 hapa hapa.
Kweli kweli.
Mapema.
Hadi leo sisi hata hawanyuki hawa. Hawanyuki hawachomoki, wanakula 4.
Lazima iumane.
Nasema hivi. Nasema leo inaitwa saa 10 ya kisasi. Hii ni saa 10 ya kisasi. Nasema hivi ni saa 10 ya kisasi siku ya leo. Asipokufa 5 hapa. 5. 5 lazima afe.
Atakuwa na bahati.
Lazima afe 5. 5.
Hata Kulipa kisasi ni haki.
5 zinamuhusu.
Na sisi tumekuja leo kwa lengo moja tu. Ni kulipa kisasi.
Unaona kinalipwa?
Yaani hilo sio la kuuliza dada. Kama kuna waganga kienyeji wao wakae pembeni. Yaani hiyo ndio habari ya mjini.
Dada, unaiona hili kopo hili? Unaiona hii? Kumejaa asali humu. Sawa? Kumejaa asali na nailamba. Asali humu.
Kwa hiyo leo ni kivumbi na jasho.
Nakwambia hivi, leo huyu hatoki. Na mtangazaji mwambie ajipange, akaongea sijui wapi. Nakwambia. Leo leo leo. Kivumbi na jasho. Leo leo leo. Kivumbi na jasho.
Moja kwenye Dawa ya deni ni kulipa.
Bwana.
Dawa ya deni Wao walijua ni sikukuu ya wote, kumbe sikukuu ya Yanga.
kulipa.
Walikula wale watu, dawa ya deni kulipa. Wao walijua wanakula wale wali utamu. Utamu ni Yanga. Walikula wale sikukuu. Wanalipa deni leo, walikula wote wali. Yanga mbele.
Bwana, hapa ni Tabora. Shamra shamra zinaendelea kufanyika hapa, mashabiki wana kiu kweli kweli. Mchezo endelea kusubiri hapo hapo kupitia mitandao yetu ya kijamii ya PMTV. Tunakwambia tuko hapa kukuhabarisha na kupa matukio yote ambayo yatakayojiri hapa mpaka pale ambapo mwamuzi atakapopuliza filimbi ya dakika 90.
Bana, mambo vipi?
Mambo safi tu kama unavyotuona, tuna shangwe, tuna huru huru kayani ya kuona leo.
Vibe ya kutosha.
Yes. Vibe la kutosha yani.
Bado.
Na kale kanyimbo kangu kale kale.
Hem, toa nyimbo yako.
Sisi ndo mabachela.
Yeah, we are Bachelor.
Mabachela. Hatutaki ndoa mabachela. Mabachela. Tunakula ujana mabachela.
Yeah,
Mabachela. Wache. Nyuki leo. Tunalamba sali.
Hebu lambe.
Lamba sali.
Asali.
Sali.
Mtokea wapi?
Eh?
Nyinyi mmetokea wapi?
Arusha.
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 Kaka Tabora.
Kizazi OG.
Wadudu nyie.
Arusha, Arusha.
Tulieni. Tulieni, tulieni kwanza, tulieni. Tulieni tusikilizane. Ngoja kwanza. Si tunataka tuzungumze? Si tunataka tuzungumze? Haya, nyamazeni kwanza kidogo. Ngojeni. Taratibu tuzungumze, subiri. Kila mmoja ataongea. Wewe umetokea Arusha.
Natoka Arusha.
Wadudu wenyewe.
Toka juzi. Toka juzi na chapa chuma njiani imepitia Nzega.
Usafiri gani?
Pikipiki.
Pikipiki.
Na
Arusha.
nimefika juzi hapa.
Kizazi OG.
Nimefika saa 7 juzi nikalala, asubuhi nikaenda airport kumpokea hapo.
Nauli hatuna, nauli hatuna.
Nilikuwa sipajui nikakuja tawi ya Yanga nikaelekea airport kwenda kumpokea Yanga.
Nauli ya kurudia hatuna.
Yes.
Hapa nimefika juzi. Kizazi OG, kizazi
Kizazi OG.
Kizazi
Arusha.
Leo mnaonaje mechi leo?
Leo nampiga mtu 6 hapa hapa.
Imeshaisha toka asubuhi.
6 6 4 sita hapa.
Imeshaisha toka asubuhi.
Imeisha.
Kikosi
Mdudu anaongea, mdudu anaongea.
anaongea mdogo.
Taga OG.
Kikosi kipo sawa, yeye kwa kuwa Aziz Ki shemeji yetu hayupo.
Sio tatizo, sio tatizo.
Yes, tatizo.
Sio tatizo.
Chama hayupo.
Sio tatizo.
Sio tatizo, ila ambao wapo baba wanakula sita.
Oya mwanangu, Mkude anazima.
Goli sita.
Wanakula sita.
Andambwile anazima kati.
Akubali.
Sawa, sio tatizo.
Akubali.
Oya dada, umeiona chuma hiyo? Umeiona chuma?
Nimeiona.
Imetoka Mbeya hiyo.
Mbeya. Wanasema kuna makambo.
Imetoka Mbeya kuja kutafuta matokeo.
Wana makambo.
Makambo sio kitu.
Makambo kitu gani?
Open Chikola.
Makambo hivi.
Open Chikola.
Unasikia?
Yakuba nani?
Ukitaka
Nani?
Wanasema hivi.
Yakuba nani?
Wana Offen Chikola, mchezaji ambaye anawasumbua sana.
Kwani yeye
sio kweli, sio kweli.
Ana siku hii haiwezekani.
Nawasha moto uwanjani.
Unasikia?
Leo waliwahi walibandika mabango kwenye gari. Kipindi wamepata ushindi 3, wakaandika kwenye gari 3-1. Matokeo tutakayopata leo tunaomba wayarudie, wasisahau kuwa walibandika kwenye gari. Wabandika kwenye gari tena matokeo yale awali.
Asali na lambwaje?
Yale awali.
Asali na lambwaje? Asali.
Tunalamba asali na nyuki.
Asali.
Tuone.
Tunalamba
Naomba kitu kimoja.
Yeah, tunalamba asali. Tunalamba asali na nyuki tunakula.
Naomba kitu kimoja, sawa. Naomba kitu kimoja.
Tunalamba asali na nyuki tunakula.
Naomba kitu kimoja.